Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa nchini Zimbabwe washirikiana na jamii katika uhifadhi wa wanyamapori kama mbinu ya kuleta utangamano kati ya jamii na wanyama. Na leo katika kujifunza lugha ya Kiswahili, je, wajua maana ya kauka ni kuvae, sanduku msumari? Basi usikose, ambatana nami hadi BAKITA nchini Tanzania kwa mtaalamu wetu Onni Sigalla kupata maana halisi. Lakini haya yote baadaye. Karibu kwenye jarida. Naam, ni Alhamisi ya tarehe 2 mwezi Machi mwaka 2023. Nami ni Lea Mushi ninakukaribisha tuwe sote katika habari za UN, ambapo hii leo ni siku ya mada kwa kina na ninakupeleka nchini Zimbabwe kumulika harakati za uhifadhi wa wanyamapori, ikiwa ni kuelekea siku ya wanyamapori duniani hapo kesho. Lakini kwanza tupate habari kwa ufupi zinazosomwa kwako na Flora Nducha.
Habari kwa ufupi. Watoto milioni 3.7 ambao walinusurika katika matetemeko ya ardhi ya tarehe 6 Februari mwaka huu katika maeneo yaliyoathirika nchini Syria wanakabiliwa na ongezeko kubwa la vitisho kadhaa na janga la kibinadamu, amesema leo mkurugenzi mtendaji wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF Catherine Russell akihitimisha ziara yake siku mbili nchini humo. Bi Russell ameonya kwamba watoto wa Syria tayari wamevumilia mshtuko usioelezeka na madhila makubwa, na sasa matetemeko haya ya ardhi hayajaharibu tu nyumba zao, shule na mahali watoto hapo wanapocheza, pia yamebadili kabisa hali ya usalama kwa watoto wengi na familia zilizo hatarini. Hivyo ametaka juhudi zaidi za kuwasaidia. Shirika la Afya la Umoja wa Mataifa duniani WHO limeonya leo kwamba ingawa idadi ya wagonjwa wa kipindupindu ya kila wiki katika nchi zilizoathirika na mlipuko huo barani Afrika inapungua, lakini mafuriko makubwa yanayotokana na mvua za msimu na vimbunga vya kitropiki kusini mwa Afrika yanaongeza hatari ya ugonjwa huo kuenea na kutishia kudhoofisha juhudi za kuudhibiti. Takwimu za WHO zinaonyesha kwamba idadi ya wagonjwa wapya wa kipindupindu ilipungua hadi 2880 katika wiki iliyomalizika tarehe 26 Februari, ikiwa ni punguzo la asilimia 37 ikilinganishwa na wiki kabla ya hiyo ambapo idadi ya wagonjwa iliyorekodiwa ilikuwa ni 4584. Nchi 12 za Afrika zinazoripoti wagonjwa wapya wa kipindupindu ni pamoja na Afrika Kusini, Tanzania na Zimbabwe. Na tume ya Umoja wa Mataifa ya uchumi barani Ulaya UNECE leo imesema kufuatia mfano wa nchi kadhaa katika ukanda wa ziwa Chad barani Afrika, Niger imethibitisha rasmi nia yake ya kujiunga na mkataba wa Umoja wa Mataifa wa masuala ya ulinzi na matumizi ya maji ya mipaka na maziwa ya kimataifa unaojulikana zaidi kama mkataba wa maji. Kuridhia huko, Umoja wa Mataifa unasema ni hatua ya kikanda, kwani italifanya ziwa Chad sasa kuwa chini ya mfumo wa kisheria wa mkataba huo kikamilifu. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukran sana Flora Nducha kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye ni kujifunza lugha ya Kiswahili. Na je, wajua maana ya msemo kauka ni kuvae, sanduku msumari? Kama la, usibanduke ili nikujuze.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Huko utapata makala na taarifa mbalimbali. Mimi ni Lea Mushi, tusonge mbele kwa mada kwa kina. Kesho tarehe 3 mwezi Machi ni siku ya wanyamapori duniani, siku ambayo ni fursa ya kuhamasisha uelewa kuhusu kutoweka kwa wanyamapori na kusaka majawabu. Maudhui ya mwaka huu ni ubia katika uhifadhi wa wanyamapori.
Nchini Zimbabwe, shirika la Umoja wa Mataifa la chakula na kilimo FAO, kwa kutambua kuwa idadi ya wanyamapori inaendelea kupungua kila uchao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo migongano kati ya wanyamapori na binadamu, halikadhalika ukame, ikitekeleza miradi ya usimamizi endelevu wa wanyamapori SWM kwa ushirikiano na wadau kama vile taasisi ya Ufaransa ya utafiti wa kilimo na maendeleo duniani CIRAD, taasisi ya kimataifa ya utafiti wa misitu CIFOR na chama cha uhifadhi wa wanyamapori WSC. Mradi ni wazo la shirika la nchi za Afrika, Karibia na Pasifiki na unafadhiliwa na Muungano wa Ulaya kwa fedha kutoka Ufaransa. Je, mradi unafanya nini? Assumpta Massoi anasimulia makala hii iliyoandaliwa na FAO.
Mawio ya jua katika mbuga ya Roslin nchini Zimbabwe. Video ya shirika la Umoja Mataifa la chakula na kilimo duniani FAO ikionyesha twiga na simba mbugani humo, na kisha Chipo Munsaka, msichana huyu akiwa amevalia mavazi ya askari wa wanyamapori akiondoka nyumbani kwao. Mwelekeo ni mafunzo ya ulinzi wa wanyamapori. Kisha ni Chipo anaonekana na familia yake ambayo ni mama na kaka yake, anawaonyesha kupitia simu yake ya rununu wanyamapori. Chipo mwenye umri wa miaka 22 ni miongoni mwa wanufaika 18 wa mafunzo kupitia mradi wa usimamizi endelevu wa rasilimali za wanyamapori SWM unaoendeshwa na FAO pamoja na wadau.
I want to conserve our natural resources from exploitation and
Nataka kuhifadhi maliasili zetu ili zisitumike kiholela. Vilevile nataka kupunguza mvutano kati ya binadamu na wanyama wa porini.
to reduce human and wild conflict. How? By educating the community how to live with their animals and how to live with their trees.
Je, ni kwa vipi? Kwa kuelimisha jamii jinsi ya kuishi na wanyama wao na vile vile kuishi na miti yao.
FAO ilianzisha mradi huu baada ya kuona kuwa nchini Zimbabwe idadi ya wanyamapori imekuwa ikipungua katika kipindi cha miaka 30 iliyopita kutokana na ukame, kutoweka kwa maeneo ya makazi ya wanyama na uuzaji wa mazao ya wanyamapori. Hali kadhalika, kitendo cha wanyamapori kuvamia mashamba na kula mazao kumeleta mvutano baina ya jamii na wanyama hao, bila kusahau mifugo kuliwa na wanyamapori. Vyote hivyo vimesababisha changamoto kwa jamii za vijijini. Mradi unahamasisha ushiriki sawa wa wanawake na wanaume kwenye upitishaji wa uamuzi na usimamizi wa mipango ya kijamii ya uhifadhi wa wanyamapori. Mchango wa wanawake na wasichana kwenye usimamizi wa wanyamapori na uhakika wa upatikanaji wa chakula mara nyingi hupuuzwa, ingawa wana nafasi muhimu na kubwa katika kufanikisha miradi hiyo. Chipo anasema.
This job was regarded as for male, but as I'm a girl, I
Kazi hii zamani ilionekana kama vile ni kazi ya wanaume pekee, lakini mimi msichana niliamua kushiriki vema katika kazi hii kwa sababu katika zama za sasa wasichana lazima washiriki katika miradi ya uhifadhi wa wanyamapori.
decided to better to engage into this job because nowadays girls must engage into these programs in the conservation of wildlife.
Harakati za uhifadhi wa wanyamapori katika jamii ya kina Chipo hapa Muncheni nchini Zimbabwe inahusisha wanawake na wanaume, na mradi huu wa SWM unalenga kuwajengea uwezo wa wanajamii ili hatimaye waweze kusimamia uhifadhi kwa uendelevu na pia wanufaike na uwepo wa wanyamapori kwenye eneo lao badala ya wanyamapori kuwa chanzo cha matatizo. Chipo kupitia jukumu lake la usimamizi endelevu anasaidia kurejesha idadi ya wanyamapori na vilevile kupunguza vitisho vya kutoka kwa wanyamapori na ujangili.
No poaching, no illegal activities.
Hakuna ujangili, hakuna shughuli haramu na hebu twende pamoja.
Let's go together, no one left behind in the conservation of our wildlife for our benefit.
Hakuna wa kuachwa nyuma kwenye uhifadhi wa wanyamapori wetu na hii ni kwa maslahi yetu.
Hubert Boulay, mratibu wa mradi wa SWM akiwa Roma, Italia, ambako ni makao makuu ya FAO, anazungumzia mradi huo.
With our partners, as well as communities and national governments, we are developing practical and innovative solutions in 15 countries.
Kwa ushirikiano na wadau pamoja na jamii na serikali tunaandaa majawabu bunifu na yatakayotekelezeka katika nchi 15. Lengo ni kuimarisha uhifadhi wa wanyamapori na uhakika wa upatikanaji wa chakula.
The aim is to improve wildlife conservation and food security.
FAO inasema idadi kubwa ya wanyamapori iko nje ya maeneo ya hifadhi na hivyo kuendelea kukutana na jamii za vijijini, jambo ambalo linaweza kuleta mzozano kati ya binadamu na wanyamapori. Ili kuhamasisha pande mbili hizo kuishi pamoja, ni muhimu kuwa na mipango ili jamii zinufaike na mali asili.
FAO a Sustainable Wildlife Management Program with inspiring community members to reduce.
FAO inafanya kazi kupitia mradi wa usimamizi endelevu wa wanyamapori, ikivutia wanajamii kupunguza migongano na wanyamapori. Hatua moja ni kupitia shughuli za uhifadhi zinazofanywa na jamii, shughuli ambazo zinapatia jamii umiliki na kifuta jasho au motisha kwa kuhifadhi wanyamapori.
One approach is through community conservation, which gives communities ownership and incentive to conserve wildlife.
Mathalan, kwa pamoja wanapitisha kanuni za uwindaji wa wanyamapori, kuongeza upatikanaji wa bidhaa za nyama zitokanazo na ufugaji endelevu, hali kadhalika ufugaji wa samaki na kupunguza ulaji wa wanyamapori kwenye miji na majiji. Na sasa FAO inasisitiza kuwa kujengea uwezo wanawake kutoka jamii za watu wa asili na jamii za vijijini ni muhimu zaidi katika kuhifadhi wanyamapori na kuweka hakikisho la kupata chakula, kwa sababu
Women and girls are at the heart of rural communities worldwide.
Duniani kote wanawake na wasichana ni kitovu cha jamii za vijijini, na kwa njia nyingi wanachangia katika usimamizi endelevu wa maliasili na uhakika wa upatikanaji wa chakula duniani kote.
They contribute to sustainable natural resource management and food security in many ways. In fact, women play a critical role in wildlife management. They can influence how their communities hunt and fish.
Ni kwamba wanawake wana nafasi muhimu katika uhifadhi wa wanyamapori. Wanaweza kuwa na ushawishi ni kwa vipi jamii zao zivue samaki, zilinde maeneo na zizingatie sheria za uhifadhi.
They can influence how their communities hunt and fish, protect areas and comply with conservation laws.
Na ni kwa kutambua hilo sasa ndoto ya Chipo ni kujiongeza zaidi kimasomo kwa kujiunga na taasisi ya uhifadhi wa wanyamapori nchini Zimbabwe ili hatimaye aweze kupata diploma ya uhifadhi wa wanyamapori.
Heko Chipo kwa kuchukua hatua kwa kuwa sehemu ya uhifadhi na usimamizi wa wanyamapori, na shukran zaidi kwa FAO na zaidi ya Assumpta Massoi kwa mada hii kwa kina. Na sasa ni kujifunza lugha adhimu ya Kiswahili. Leo tunafafanuliwa maana ya msemo kauka ni kuvae sanduku msumari, na mchambuzi wetu ni Onni Sigalla, mhariri mwandamizi wa Baraza la Kiswahili la Taifa nchini Tanzania, BAKITA.
Kauka ni kuvae sanduku msumari. Yeah. Kauka ni kuvae peke yake lina maana ya kuashiria hali ya umaskini, kwamba unaweza ukawa unategemea kitu kimoja kiweze kuendesha maisha yako, na kwamba kitakapopotea hicho, maana yake utafute kitu kingine mbadala ambacho hauna. Kwa hiyo mara nyingi tunatumia msemo huu kwa mtu ambaye tunakusudia aongeze jitihada za utunzaji, uvumilivu, lakini pia hali ya kuweza kuwa na namna ya kuweza kutunza zaidi kile kitu alichonacho. Shika sana ulichonacho, kwa maana ya kauka ni kuvae.
Shukran Onni Sigalla kwa elimu hiyo. Na wahenga walinena kila chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho, nami nakunja jamvi la jarida kwa hii leo. Tukutane tena Jumanne wiki ijayo, lakini kwa sasa waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye YouTube channel yetu HabarizaUN, katika ukurasa wetu wa Twitter @HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki katika kukuandalia jarida hili, mimi ni Lea Mushi na kutakia amani na kwa heri kutoka New York, Marekani.